Bwana.
Msomi.
Msomi kijiji kizima, msomi wetu. Baba yako alizaa.
Wamenichagua, wameniambia kwanza scholarship niliyopata naanzia Uganda.
Unaenda Uganda.
Wacha we.
Sawa.
Kutoka Uganda naenda Kusini, Johannesburg, alafu ndipo naenda Canada.
Wacha we.
Sisi bwana hatujasoma.
Hongera sana.
Nikasema nisipoaga majirani zangu watajisikia vibaya bwana.
Sisi tunaomba unapoenda kokote, sawa, huwa unatupa taarifa, sawa?
Ndio. Sawa.
Hapa
Haki ya Mungu ni mambo gani? Chota na wakulia.
na mguu wa kulia, sawa. Chota, nisaidie kuchota mke wangu.
Yaani mimi nimekuja kuaga.
Ufike salama.
Eh?
Uende salama.
Endelea tu na masomo yako.
Chota mke wangu. Ufike salama, tunakuombea.
Yaani mimi
Sisi hatukubahatika kusoma, sisi maskini, umekuja kutuaga, si ndio?
sasa hapo kwa maskini unatokea
Sisi kwa sababu sisi hatuna kazi, tumekuja nje ili kwamba tukuage wewe msomi.
Yaani tunaenda
Ngoja tukakuombee sisi msomi, sawa?
Endelea kudai kumula chuo.
Yaani majirani, mimi nimewaga kwa sababu tumeishi vizuri. Sasa mambo ya
Hata
Sawa.
usomi hamjasoma mtoka wapi?
Sisi hatukupata elimu ndo maana mimi na mke wangu tumekaa ndani na mke wangu.
sisi tumefurahi sana ulipokuja. Na hivi leo mume wangu leo hii tukafanya kuomba tukafunge kabisa zile tatu chukuchuku tatu kavu.
Mke wangu. Kuomba. Sawa. Tatu chukuchuku. Ukipanda ndege tutaarifu, ukienda kokote. Si hatuna cha kufanya, ndio maana kaja kutuaga. Sisi tuko ndani tu inawezekana tunatafuta tu watoto ndani.
Sasa yani sawa.
Sisi hatujasoma.
Michanga ya nini?
Mke wangu, nisaidie basi.
Michanga ya nini?
Mchukue ili tupate baraka zaidi.
Kinywele cha utosi.
Tupate baraka zaidi.
Cha nini sasa? Sasa cha nini mnanimiza bwana?
Hii imeenda.
Sasa nini kinywele changu?
Hii imeenda. Weka huko. Kafike mbali, kafanikiwe, tuwakilishe kijiji kizima.
Yaani utafanikiwa we kwa haya maombi.
Baba yako apate faida, mama yako apate faida.
Hapana bana. Hapana bana.
Kwa haya maombi tunaenda kufanya
Si
Jirani, mbona kama hii habari nyewe imewachoma?
utafika mbali.
jamani, sisi Wandengele, tuna furaha, tuna furaha, niangalie.
Haijatucho oswe. Twende tatu.
Na furaha mimi na mke wangu.
Sasa kama hii
Mimi Mdengereko ni mwao Mnyakyusa, hata hatuna shida.
Si tuchome. Oswe atukukuiputila atukukuiputila.
sasa michanga ya nini? Michanga ya nini?
Hebu ngoja
Umesikia jirani yangu? Umesoma hapa tunakuona, si ndio?
Sijali.
Kwa umekuja kutuambia kwamba unaenda kupanda ndege.
We kapande tu ndege.
Na sisi tunakwambia tumefurahi, kapande ndege.
Weka toa kinyuzi hicho.
Kapande ndege. Sasa yaani
Toa kinyuzi hicho.
Upo ubarikiwe, barikiwa.
Hapa majirani, hebu naombeni vitu vyangu.
Wewe
Naombeni vitu vyangu, mimi naombeni vitu vyangu.
Mke wangu, hongera, hongera leo umeaga msomi mke wangu.
Nimeaga mwenzangu.
Sisi hatujawahi kusoma, tumeaga leo wasomi.
Sisi tumewahi kufika popote pale.
Hebu mshike mkono msomi.
Wazungu wenyewe tunaona kwenye TV mume wangu.
Mke wangu, sisi tutakufa maskini mke wangu.
Yaani mzee wangu, hebu mzee wangu samahani.
Sisi tutafia hapa hapa, hata airport hatutafika.
Mzee wangu samahani.
Utafika wapi mke wangu? Uliamua kuolewa.
Mimi sasa
Uliamua uolewe na maskini, mimi bodaboda.
na wewe ukaona kwamba usiende kwenda vya visa si vya scholarship.
Nisiende kusoma. Vya visa.
Kwenye scholarship
Msomi.
Sasa mbona
zenu nendeni.
Ufike mbali msomi.
kama ni majungu, mbona kama ni majungu?
Tunakupenda msomi.
Tunakusifia msomi,
Mbona kama hii habari imewachoma?
Na karangi kako kazuri.
umejipata. Umejipata jirani.
Baba yako yupo, mama yako yupo. Hongera msomi.
Sisi wala hatuna hata wazazi. Kwani una mzazi?
Hatuna wazazi. Sina, hatuna wazazi.
Hata mwenyewe sina.
Wazazi wako waone matunda yako.
Mume wangu, una passport?
Wazazi wako wazidi kupumua. Nitoe wapi? Niliamua kuoa mtu ambaye hajasoma.
Hata NIDA hatuna.
La saba mwenzangu.
Hata NIDA tu wenzako hatuna.
Mbona kama safari imewachoma?
Msomi. Hapa tuna furaha.
Haijatuchoma.
Mbona kama mmeumia?
Binafsi moyo wangu mweupe kwatu.
Awe nenda tu.
Nenda kasome, wazazi wako wafurahi. Sisi wazazi wetu wapo kaburini. Acha muziki.
3 days later.
Nani kakwambia usome? Nani kakwambia usome? Nani kakwambia usome?
Nawapa habari nzuri kutoka Uganda, Uganda, Uganda.
Sema kimeumana.
Nawapa habari njema kutoka South Africa, South Africa, South Africa. Nawapa habari njema kutoka Uganda, Uganda, unadondoka.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.